Nasi twajua, mstari wa 28, Marko 8 mstari wa 26, 28, Warumi, sorry, Warumi 8:28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili, hawakuanzia pale. Unaweza ukamwona mtu yuko hapo, hajaanzia hapo. Kuna watu wanatujua pale tulipo, hawajui tulikotoka. Kuna watu wanajua tulikotoka, hawajui tunakoenda. Mwambie jirani yako, unajua nilipo, hujui ninakoenda. Hebu mwambie kwa ujasiri kabisa, mwambie unajua nilipo, haujui ninakokwenda. Haleluya, haleluya. Anasema tena, na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki. Akikuita anakuhesabia haki. Mtu akisema hauna haki wewe, Bwana akikuhesabia haki, nani atakutisha tisha? Nani? Bwana, maneno ya Mungu ni mazuri kama asali. Wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Unafahamu siri ya kuitwa? Mungu akikuita, cha kwanza utaangalia kwenye ile Isaya sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mungu anakuita na kujua jina lako. Lakini pia unaweza ukaangalia Musa alipoitwa, alipokuwa kule machungani kwa mkwe wake Yethro, Midian kule. Lakini angalia Daudi wakati anaitwa alikuwa polini. Haijalishi Yese aliweza kuwaleta watoto wake wote 7, lakini yule wa 8 ndiye aliyekuwa anatakiwa, Daudi. Samuel hakujua Daudi ni upi anayetakiwa, alijulishwa na Mungu. Hata uwe wapi, Mungu anakuita. Jambo la pili, akisha kuita, kwanza kuitwa kwake utasikia hamu ya kumtaka Mungu. Hata ukihubiriwa maneno ya ufundi au sio ya ufundi, maadamu tu umehubiriwa Yesu utaamini. Mtu ambaye amechaguliwa ataamini, ataitwa kwa jina lake na atahisi ndani yake ameitwa. Jambo linalofuata, Mungu akikuita atakutakasa, atakutakasa kwa damu ya Yesu. Mara tulipomwamini, tunapotubu dhambi zetu, Mungu anatusamehe dhambi zetu, hakumbuki tulikotoka, anafuta, anaanza ukurasa mpya. Huyu ni Mungu, anatuhesabia haki. Akisha tutakasa anatuhesabia haki, na akisha tutakasa, akisha tuhesabia haki, anatutukuza. Kutukuza ni hatua nyingine, anatuinua. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule Mwansasu aliwaimba wimbo mmoja anasema, tetwanyonywaga nurunusi. Si anaimba yani anakumbuka kule kabla hajamjua Yesu na pale baada ya kumjua nani? Yesu. Huyu ndiye Yesu ambaye akisha kuokoa anakutaka, anakuita kwa jina lako. Wewe umeitwa kwa jina lako na umeandikwa kule, na Yesu anaingia ndani ya maisha yako, anakutakasa, anakuhesabia haki, anakutukuza. Wewe ni mtakatifu mbele za Mungu. Hata kama kuna mtu atasema wewe ustahili, unatakiwa useme wewe mwenyewe, mimi nastahili mbele za Mungu. Sistahili mbele ya watu, lakini mbele za Mungu ninastahili. Sistahili mbele yako, lakini mbele za Mungu ninastahili. Na Mungu mwisho anakutukuza. Akisha kutukuza anakutambulisha.
Waliokuwa wanasema liope hili, yani nalo hili, watasema tunakupenda sana. Unajua Daudi alipompiga Goliath, si wale kaka zake walisema we kitoto, kwa nini sio machungani saizi? Una kiburi sana afu mbishi sana wewe. Daudi alipompiga Goliath, si wote wakamshangilia Daudi? Na wenye roho ya kaka wakasema na sisi tulikuwa tunakuombea Daudi. Haleluya. Mwisho wako Mungu atakutukuza. Mwisho wa mtu wa Mungu, Mungu anamtukuza. Na akisha kutukuza Mungu, hakuna wa kukusema vibaya. Hakuna wa kuwa upande tofauti. Na hata akiwa upande tofauti, Mungu akiisha kuinua, wanasema hivi, kugombana na adui usipigane naye ukiwa kwenye level yake. Wewe subiri, Mungu ana njia nyingi za kupigana naye, anakuinua pale juu. Kadri anapokufuata Mungu atakupa pumzi yake, na yule adui yako atakosa pumzi, atadondoka, atakufa. Sijui kama unanielewa. Ninamaanisha kwamba Mungu anapokupandisha kule juu, tai wanasema hivi, tai anagongwa na mwewe hapa. Sasa tai akiwa amekuta mwewe yuko mgongoni mwake kwake, hana namna ya kumfanya. Anachokifanya tai, ana uwezo wa kupanda juu sana ambapo mwewe hafiki. Kwa hiyo akifika kule juu kabisa, yule mwewe ataachia mwenyewe, atakosa pumzi. Lakini tai kule juu ni mahali kwake yeye, Mungu amemuumba kukaa juu sana, ana uwezo wa kukaa juu. Kwa hiyo Mungu ili akutenge na adui zako, kuna namna Mungu anakuinua juu kama tai. Ndio maana yule akasema naruka kama tai yerere. Yeah. Sijui nyinyi ndio mnajua, ningejua kuimba mimi mngenikoma. Haleluya. Yule mwimbaji, msifikiri watu wanaimba hivi. Kuna namna fulani anakuwa amepitia, na anapoimba anaimba ushuhuda wake. Haleluya. Kwa hiyo yule tai akiwa juu kule, mwewe hawezi kufika. Ndio ninakutamania mtu wa Mungu akuinue Bwana pale juu, ili wale adui wakose pumzi wa kuachia, waseme yule hatumwezi, hatumwezi naye huyu hatumwezi. Walikuwa wanakucheka, lakini baadaye wanakupigia saluti, tuko pamoja. Hata kama ni kwa aibu, aibu, wanasema tuko pamoja. Bwana amekuinua pale.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Nasema wale aliowahesabia haki akawatukuza.